Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji watukufu, karibuni tena katika kipindi hiki ambacho tunachozungumzia kuhusu habari za pepo na moto, aljanna wan-nar. Na habari tunazoendelea kuzungumza sasa hivi ni habari za pepo na starehe zilizokuwemo na amali ambazo zinamfikisha mtu kuingia peponi. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni katika watu watakaoingia katika pepo yake, pepo yenye starehe, pepo yenye raha, pepo ambayo ina kila kitu ambacho amekiandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumstarehesha mwanadamu ambaye amefuata maamrisho mema na kuacha makatazo yake. Ndugu yangu mtazamaji, katika vipindi tulivyozungumzia nyuma, tumezungumzia kuhusu vyumba vya peponi na majumba ya peponi, namna gani ndani yake yamegawanywa mavyumba tofauti ndani ya pepo, na namna gani starehe zilizokuwepo ndani ya pepo na watu watakavyoneemeka. Kila mtu atakuwa na daraja yake katika pepo, kila mtu atapewa majumba yake katika pepo, na ndani ya majumba hayo yamejaa kila starehe. Ndani ya majumba hayo yamejaa kila lile jambo ambalo litamfurahisha mwanadamu, kukiwepo na wanawake wazuri, kukiwepo na vyakula vizuri, kukiwepo na kila kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiandaa kwa ajili ya wale waja wake wema ambao watakaoingia peponi. Na pepo jinsi ilivyokuwa na pepo jinsi ilivyotengenezwa, imejazwa ndani yake kila kitu ambacho kinamburudisha mwanadamu, na pepo inanukia vizuri sana, na harufu ya pepo imejaa ndani yake harufu za miski na harufu nyingine zile ambazo ni nzuri kuliko nyingine. Pepo ina harufu, na harufu ya pepo inasikika kwa umbali mrefu sana. Mtu anapokuwa yuko mbali na pepo, basi kuna wakati fulani akiwa karibu au akiwa mbali ya pepo, basi ile pepo inapeleka harufu yake kwa watu, wataisikia harufu ya pepo. Kuna watu ambao watakaa mbali, lakini harufu ya pepo itawafikia. Na kuna watu wengine pamoja na kwamba hawaingii peponi, lakini harufu ya pepo pia hawataipata. Na pepo harufu yake inafika mbali sana. Harufu ya pepo inafika mbali sana. Unaweza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea, yani mtu hata akiwa na umbali wa miaka 100 ataipata harufu ya pepo. Lakini kuna watu ambao hata harufu ya pepo hawataipata. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na watu wa aina hiyo. Watu wenyewe ni wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika yani hadithi iliyopokewa na Tabarani, hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiallahu anhu, anasema man qatala qatilan min ahli dhimmati lam yarih raihata aljanna, mtu yeyote atakayemuua mtu katika watu wa dhimma basi hatopata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati mi'ati am, na pepo harufu yake inapatikana kwa umbali wa miaka 100. Mtu yeyote mwenye kumuua mtu ambaye yuko katika dhima, mtu ambaye yuko katika dhima ni mtu gani? Ni yule mtu ambaye si Muislamu, ni mtu amekuja katika miji ya Kiislamu akaingia kimikataba fulani kwamba huyo anaingia nchi hii kwa mikataba, na inatakikana ile nchi ya Kiislamu impe himaya mtu huyu, imlinde mtu huyu na asipatikane na matatizo kwa mikataba wenyewe waliowekeana baina ya nchi hii na nchi hii.
basi mtu yule atakiwa aheshimiwe, apewe haki zake na asibughudhiwe na asiuliwe wala asifanyiwe jambo lolote. Sasa akija mtu akaja akamuua mtu huyu kwa sababu anasema ni kafiri huyu, sijikafiri tu ili lafaa kuliua ili hao makafiri hawa, basi mtu mwenye kumuua ahlu dhimma, mtu mwenye kumuua mtu kama huyu, basi pepo yeye, harufu ya pepo hatoipata. Na harufu ya pepo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapatikana umbali wa miaka 100. Harufu ya pepo inapatikana umbali wa miaka 100. Ndugu yangu Muislamu, kuna mambo mtu atakiwa kabla hujayafanya uyafikirie, ufikirie kwanza, kitendo hiki mimi nakifanya, je, kitendo hiki manufaa yake ni yapi na madhara yake ni yapi? Kuna vijana au kuna watu wamejengeka kihamasa hamasa za kifujofujo, yani wao kazi yao watakachoambiwa wanakifanya. Kuna watu kazi yao kubashiria watu pepo kwa mambo ambayo si ya kweli. Wanabashiria watu pepo za uongo. Yani wanamwambia mtu, ukimuua mtu fulani wewe utaenda peponi, ukimuua mtu fulani wewe utaenda. Na wakati huo sio wakati wa kuuana, ni wakati wa amani, si vita, si kwenye jihadi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjia juu sahaba mmoja ambaye alimuua mtu ametamka la ilaha illa Allah, akamuua mtu yule. Baadaye Mtume akamuuliza, umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Yule bwana akasema, yule sahaba akasema, ni kweli nimemuua baada ya kusema la ilaha illallah. Basi Mtume akakariri yale maneno mpaka yule sahaba akasema, laiti ningekuwa mimi sijasilimu kipindi kile. Sasa hii ni katika jihadi, na yule mtu amesilimu, na wakati wa amani hakuna vita, yani hakuna jambo ambalo nakufanya wewe umuue huyu mtu, hakuna sababu yote. Lakini kwa sababu wewe huna ilmu, ni mtu wa kupelekwa pelekwa tu na watu, kwa sababu wewe unataka tu kwenda peponi kwa njia yoyote, unaona bora ni muue tu mimi huyu mtu niende peponi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia hii au kwa mpango huu ambao watu wanaotumia kuwaua watu ambao wako kwenye amani, watu wamepewa ahadi, mmewapa ahadi ya kuwalinda, alafu ukamuua mtu huyu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hupati hata harufu ya pepo. Acha kuingia peponi, basi hata harufu ya pepo mtu hatoipata. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba pepo inaleta harufu yake, na masafa ya harufu ya pepo ni marefu sana, yanaweza yakafika umbali wa miaka 100. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, uelewe kwamba pepo harufu yake inafika mbali, lakini pamoja na hayo kuna watu ambao watanyimwa harufu ya pepo. Kuna aina nyingi ya watu ambao watanyimwa harufu ya pepo, na mmojawapo ni huyo ambaye tumemtaja, atakayekuwa anaua watu. Hata kama mtu ni kafiri, hata kama mtu yeye amefanya jambo gani, wewe sio juu yako kumuua mtu huyu. Kwa hiyo kwa mikataba hii ambayo watu wamekeana kulindana, basi wewe hutakiwi kuingilia. Tafuta jambo la kukuingiza peponi ambalo litakuwa halina tatizo, lakini kujiingiza katika vikundi kama hivi na wewe wajiona kwamba wafanya jambo la kheri na ukajiona uko kwenye jihadi, kumbe wewe mwisho wake utaingia motoni, na mwisho wake utakuwa so mtu wa kupata hata harufu ya pepo, hutapata hata harufu ya pepo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba harufu ya pepo inapatikana masafa marefu sana. Baada ya kuzungumzia habari za harufu za peponi na kwamba harufu yake inafika masafa marefu, tutazungumzia kuhusu habari za miti ambayo imepandwa katika pepo. Peponi kuna miti imepandwa, na miti hiyo ni kwa ajili ya kuwastarehesha wale watu watakaoingia peponi. Miti ambayo ina vivuli vizuri, ambayo pepo zake ni nzuri. Mtu atakayekuwa katika kivuli cha pepo basi atakuwa ananeemeka kwa kila aina ya neema ambayo iko ndani ya pepo.
Sababu pepo imetengenezwa na pepo imeandaliwa, na katika maandalizi yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza ndani ya pepo mabustani ya miti nzuri, miti mizuri. Yani ndani ya pepo kuna bustani zimewekwa, yani mtu ili aende akapate starehe ndani ya bustani kama hizo. Leo unaweza kumkuta mtu anatafuta katika nyumba yake au hata sehemu yoyote aende akajistareheshe kwenye bustani yenye miti, yenye vivuli, ambapo mahali pametulia, anaweza akenda mtu na familia yake akenda akapumzika ili kujistarehesha nafsi yake. Peponi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuandalia kwamba ndani ya pepo hiyo kuna mabustani yenye miti, tena miti yake imetengenezwa kwa ufundi, sio kama miti yetu ya hapa duniani. Ni miti ambayo inatoa harufu nzuri na miti ambayo ina matunda ambayo matunda hayo mtu akiyataka kuyala hayamsumbui, yanamkaribia mpaka ndani karibu na mkono wake, anachuma na anakula katika matunda hayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kuhusu hali za watu wa peponi, akasema na wale watu wa upande wa kulia. Na ni watu gani au watu wa upande wa kulia? Ni wale ambao watapewa miti ambayo ni sidri mandhud. Sidri ni miti ya mikunazi, na mti wa mkunazi ni mti maarufu ambao unaota katika miji ya pwani, na ni mti ambao una miba, ni mti ambao una miba. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema miti ya peponi haina miba. Huo mkunazi wa peponi hauna miba. Na matunda yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano kwamba ni kama mitungi ya mji unaitwa Hajar, mitungi ya Hajar, kwa sababu mitungi ya Hajar ni mitungi imetengenezwa kwa ufundi sana, ambayo imetengenezwa kwa udongo ambao ufundi wake ni mitungi ambayo imetengenezwa kwa ufundi wa hali ya juu. Sasa mitungi ya Hajar ni mikubwa sana. Mji wa Hajar ni mji ambao uko sehemu za Sham. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano yale matunda ya mikunazi ambayo yanatoka katika mikunazi ya peponi, ukubwa wake ni kama mitungi ya Hajar, yani ukubwa wake ni mkubwa sana. Yani kunazi, matunda ya mkunazi zinaitwa kunazi. Sasa zile yale matunda yake basi yatakuwa ni makubwa sana. Lakini miti hiyo ya mikunazi hiyo ya peponi haina miba. Wa talhin mandud, na ni miti pia mingine ambayo itakuwepo katika pepo ambayo ameandaliwa mwanadamu katika siku ya Kiyama. Wa dhillin mamdud, na vivuli vyake katika pepo vya miti hiyo ni vipana sana, ni virefu sana. Yani mti mmoja utakuwa na kivuli chake ambacho baina yake na huo mti, yani kivuli kitakachokuwepo katika mti huo ni urefu wa miaka karibu 100 au miaka 50. Yani urefu, upana wa kivuli cha mti huo ni mkubwa sana. Wa ma'in maskub, na maji yenye kububujika katika pepo hizo wameandaliwa watu wa peponi. Wafakihatin kathira, na kuna matunda mengi ambayo yatapatikana katika miti hiyo ambayo yamepandwa katika pepo ambayo ameandaliwa mtu mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La maqtu'atin wala mamnu'a, yani hizo starehe ambazo ziko ndani ya pepo sio zenye kukatika, wala mtu hatofikia wakati akatazwe kustarehe katika pepo hizo. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji watukufu, ndani ya pepo kuna miti, na miti hiyo ni mikubwa sana. Ndani ya pepo Kuna miti na miti hiyo ni mikubwa sana. Na wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoelezea kwamba katika pepo kuna mikunazi, kuna bwana mmoja katika watu wa vijijini, na wale watu wa vijijini walikuwa wakija mjini, maswahaba walikuwa wakifurahi sana kwa sababu wao walikuwa hawana haya ya kuuliza maswali. Kwa hiyo akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sisi twasikia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba peponi kuna sidra. Sasa huu mti ambao ni sidra, ambao ni mkunazi, sisi tunavyojua sisi mkunazi una miba. Sasa itakuwaje sisi Allah atupe, yani watu wa peponi wapewe miti ina miba, na miba inaudhi, na haiwezekani Allah aeke kitu katika pepo chenye kuwaudhi watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana yule ambaye ni watu wa vijijini, akamwambia alaysa Allahu yaqulu fi sidrin mandhud, kwani Allah hukusikia alivyosema sidrin mandhud, kwamba mandhud imetolewa ile miba yake, hakuna miba, ni mkunazi lakini hauna miba. Kwa hiyo katika miti ya peponi mojawapo ni mkunazi ambao utakuwa na kivuli na unakuwa na matunda yake na miti mingine. Katika hadithi imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannati la shajaratun, hakika katika pepo kuna mti, yasiru rakibu fi dhilliha, atapita yule atatembea mtu katika kivuli hicho cha huo mti wa peponi, mi'atu amin la yaqta'uha, ataweza kutembea mtu miaka 100 hawezi kukikata kivuli cha mti wa peponi. Kuonesha kwamba miti ya peponi ni mikubwa, yenye starehe, yenye vivuli na yenye kumstarehesha yule mtu ambaye atakuwa ndani ya pepo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kwamba peponi kuna miti mikubwa sana, ambao mti huo, hebu wewe fikiria utakuwa ni namna gani, ambao mtu anaweza kutembea miaka 100 kivuli chake hajakimaliza. Miaka 100 hajamaliza kivuli cha mti huo mmoja tu peke yake. Na kutakuwepo na miti mingine mingi ambayo ina matunda ya kila aina, ambayo matunda yake kila siku yanabadilika kwa utamu, kila siku utamu wake unazidi. Ukila leo, kesho linakuja tunda mti huo huo, lakini utamu unakuja kwa aina nyingine. Ndugu yangu mtazamaji, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale ambao watakirimiwa pepo yake, kwa sababu namna tutakavyoizungumzia pepo na namna tutakavyoisifu pepo bado hatujaweza kufikia vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoiandaa. Na ni kweli yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema katika hadithi ya Abi Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaqulu Allahu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'dadtu liibadi as-salihina, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, ma la ainun ra'at, nimewajalia waja wangu wema kitu katika, yani nimewaandalia waja wangu wema huko peponi mambo ambayo macho hayajawahi kuona. Yani haya mambo yote tunayozungumzia bado hatujaweza kufikia lengo, yani hatujaweza kuisifu pepo kama vile ilivyo. Kwa hiyo ma la ainun ra'at, yani hakuna jicho la mtu limeshaweza kuona, wala udhunun sami'at, wala masikio ya mtu haya, hata kama utasikia vipi bado hujaweza kusikia zile sifa haswa ambazo zipo peponi. Wala khatara ala qalbi bashar, wala hajaweza mwanadamu kufikiria kile kilichoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika pepo yake, pepo ambayo amewaandalia waja wake wema. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun.
Bado nafsi haijajua, yani bado haijafikia nafsi kujua haswa kile ambacho kilichoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitu ambavyo vitakuja kumtuliza roho yake na macho yake atakapoviona siku ya Kiyama, jazaan bima kanu ya'malun. Hayo yatakuwa ni malipo kwa yale ambayo watu wameyafanya. Ndugu zangu watazamaji, kama tulivyoelezea kwamba peponi kuna miti na miti hiyo imeshapandwa tayari na imeshatengenezwa, lakini pia vile vile kuna miti ambayo sisi tunatakiwa tuipande tukiwa hapa duniani. Yaani wewe ukiwa hapa duniani ujue kwamba kuna nafasi kule peponi ya kupanda miti, na miti hiyo design yake ya kupanda sio wewe uchukue mche huku uende nao kule, hapana. Yaani kupanda kwake sio kuingiza mbegu katika ardhi. Kuna aina yake ambayo wewe watakiwa upande mti wako ukiwa hapa duniani, unapanda mti wako wa peponi. Na namna hiyo ya kupanda miti hiyo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu katika Sunan at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laqaitu Ibrahima lailata usriya bi faqala, nimemuona Nabii Ibrahimu siku ile ambayo nimepandishwa mimi mbinguni katika miraji, nimepelekwa mbinguni, nikamuona Ibrahimu alayhi salam. Kisha Nabii Ibrahimu akanambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, aqri ummataka minni salam, wafikishie umati wangu salamu zangu. Nabii Ibrahimu alayhi salam alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Nabii Ibrahim, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nifikishie salamu zangu kwa umati wako, nifikishie salamu zangu kwa umati wako. Kisha akamwambia wa akhbiruhum, kisha waambie anna aljannata tayyibatu turbati adhbatul ma, waambie kwamba pepo ni ina ardhi nzuri sana, inakubali maji na ina rutuba sana pepo. Pepo ardhi yake ni nzuri sana, na uambie umati wako kwamba pepo ina maji mazuri sana. Kisha akamwambia wa annaha qi'an, na pia ardhi ya peponi haikatai mti, haikatai mti, mti wowote waweza ukaupanda ukaota, wala hauna shida mti huo. Kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue kwamba wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Namna ya kuipanda miti hiyo Nabii Ibrahimu anatufundisha, anasema kwamba ukitaka kupanda mti peponi ukiwa hapa duniani, basi maneno haya yanakupandia wewe miti katika miti ya peponi. Ukisemaje? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukisema subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anakupandia mti peponi. Ukisema alhamdulillah, Allah anakupandia mti peponi. Ukisema la ilaha illa Allah, Allah anakupandia mti peponi. Ukisema Allahu akbar, Allah anakupandia mti peponi. Kwa hiyo mtu ukiwa ni mwenye kudumu na dhikri kama hizi kwa kutwa nzima, hebu wewe piga mahesabu utakuwa na bustani kiasi gani katika pepo yako. Kwa hiyo watu jamani, tunatakiwa sisi tufikirie habari hizi. Tunatakiwa mawazo yetu yalenge huko tunakoambiwa kwamba kuna neema kama hizi. Na bila shaka ndugu yangu, yani ikiwa wewe ni muumini wa kisawasawa na ukafanya mema kisawasawa, basi inshallah Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhini yake na rehma zake na huruma zake, basi atakuonyesha katika hayo mambo ambayo yanazungumzwa katika pepo. Ni mambo makubwa sana, ni mambo ambayo akili yako haijaweza kufikiria namna gani pepo ilivyo. Kwa hiyo peponi kuna miti, Miti mikubwa ambayo miti vivuli vyake ni vikubwa. Mti mmoja kivuli chake ni miaka 100. Kivuli cha mti mmoja, kivuli cha mti mmoja ni miaka 100 tu. Yani mtu anaambiwa anatembea miaka 100 na hajaweza kumaliza kivuli cha mti mmoja. Je, ikiwa wewe una miti hiyo ya kila siku unapanda, kila siku unapanda, kila siku unapanda, ni mambo mangapi haya? Kwa hiyo yatakikana ndugu zangu Waislamu, mtu midomo yetu isikauke kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutwa nzima iwe uradi wako ni kumtaja subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na hizi ni nyiradi nyepesi, yani hazikukalifu wewe kitu chochote. Yani hata umekaa katika shughuli zako, umekaa dukani kwako, basi jishughulishe na mambo kama haya. Yani umekaa nyumbani kwako na watoto wako, umepumzika, jishughulishe na mambo kama haya. Hii ni nafasi yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, hakuna gharama zozote, hakuna gharama zozote katika kusema maneno kama haya, hakuna gharama zozote. Yatakikana ndugu yangu Muislamu tujitahidi sana katika kujihimiza kufanya mambo mema. Kwa hiyo peponi kuna miti, na miti ina vivuli, na miti mingine sisi tunatakiwa tuipande tukiwa huku, ili wewe ukifika peponi hiyo, yani uende ukakute bustani za kila aina, bustani ambazo umezipanda hapa. Kama vile mtu anaweza akajenga nyumba akiwa yuko hapa peponi, akiwa hapa duniani anaweza akajenga nyumba peponi, basi pia vile vile jenga, panda miti yako, panda miti yako ukiwa duniani, upande miti yako ya peponi. Hivi ndivyo inavyotakikana mwanadamu aishi, na ndivyo anavyotakikana Muislamu awe, mawazo yake yote afikirie akhira, afikirie pepo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watu ambao wenye kusikiliza mema na kuyafuata. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu anakwenda huku.